Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Wema Hauozi, novela ambayo imeandikwa na gwiji Garacha Timothy M. Arege. Kumbuka ni Mwelekezi TV, jina langu ni Charles Mugo. Leo tutaangazia uchambuzi wa sehemu ya kwanza, onyesho la pili, kwani kipindi ambacho kitangulia tuliangazia sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, ila leo tutaangazia sehemu ya kwanza, onyesho ni la pili. Tutaangazia msuko na tunaambiwa kwamba ni usiku nyumbani kwa Mambula, nje kunanyesha. Mishi ameketi huku akifuma sweta kama unavyoambiwa katika ukurasa wa 9 pale. Lakini Mishi anashangaa mbona mwanawe Ndama ameamka usiku huo, na tunaambiwa kwamba usiku huo kuna baridi sana ama kuna kijibaridi. Sasa ni jambo ambalo agharabu halimfurahishi huyu Mishi. Lakini Ndama anasema kwamba alikuwa anaota kisha akazindukana ghafla. Sasa kitendo cha kuota alafu akazindukana ghafla ndiyo maanake akaamka. Anapoamka tunaona Mishi anamkumbusha mwanae kwamba arudi akalale, kwani siku itakayofuata ni siku ya skuli. Sasa huyu Mishi angependa mwanawe aendelee kukaa hapo na kuna kijibaridi, arudi akalale kwa sababu kesho inafaa aende shuleni. Lakini Ndama anamkumbusha mamake kuwa siku itakayofuata itakuwa ni siku ya mashujaa, siku ya mashujaa kama anavyoelezea katika ukurasa wa 10 hapo. Na huyu Ndama anashangaa kwamba itakuwa kuwaje. Kwa hivyo anamuuliza Mishi iwapo babake atakuwa katika zile shughuli za kuhakikisha kwamba siku ya mashujaa itaweza kufanikiwa. Kwa hivyo anamuuliza hapa, huyu Ndama anamuuliza mamake iwapo Mambula amerudi, na iwapo amerudi basi je, atakuwa katika zile shughuli za siku ya mashujaa, siku ya mashujaa ambayo itafanyika kesho. Ndama anamwambia Mishi kwamba kuna watoto walimwambia kuwa walikuwa wakifukuzana. Kuna watoto wanamwambia kwamba walikuwa wakifukuzana, swala ambalo linaonekana kama ni aibu. Kwa mfano ukisoma hapo katika ukurasa wa 10 anasema hivyo. Lakini Mishi anajitetea na kusema kwamba haya yalikuwa mazoezi ya kawaida. Haya ni mazoezi ya kawaida. Na anamwambia Mishi anamwambia Ndama, anasema si kweli mwanangu, mimi na babako hatuwezi kufukuzana hivyo, ni kama tunakwenda mazoezi. Tunatoka tukikimbia. Sasa huyu Mishi anamwambia huyu mwanawe Ndama, umesahau tangu tukiwa mtaa wa majuu. Wakati mwingine tukiwa bado tunatoka pamoja kwenda jogging. Kwa hivyo anamwambia ni mambo ya kawaida, ni mazoezi. Wakati mwingine watu wanafanya jogging za hapa na pale. Ni huyu Mishi anamwambia mwanawe. Mishi anajitetea kwa kusema kwamba ni mazoezi, lakini Ndama haonekani kuamini maelezo ya mamake. Kwa mfano kulingana na maelezo ya mamake, huyu Ndama katu haamini anachoambiwa na mamake. Ndama pia anasema watu wanasema kwamba wavyele wake hata wamekonda kwa sababu ya kufukuzana. Ni jambo ambalo linaonekana hapo katika ukurasa wa 11. Anasema siku zile mlikuwa mnatoka huku mnazungumza na kucheka na sisi tukiona raha, lakini siku hizi wewe unakuwa wa kwanza kutoka kila wakati na unakimbia kiasi hali unatazama tazama nyuma. Ni jambo ambalo linajionyesha katika ukurasa wa 11. Lakini Ndama anasema kwamba babake amebadilika sana. Kwa mfano mavazi, jinsi anavyovaa mavazi yake, tunaona ndevu zake zimekuwa timtim. Halafu pia Ndama anasema kwamba kuna uvumi babake amefutwa kazi. Ukisoma katika ukurasa wa 13 anasema babake ni kama amefutwa kazi. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo huyu Ndama, mambo ambayo anayasikia huko nje. Anasema babake kuna uwezekano labda amefutwa kazi, hayuko kazi kabisa. Mishi anaonekana kukasirishwa sana na maelezo ya Ndama, na tunaona kwamba anamshauri aende akalale. Nenda ukalale mwanangu, kesho utaenda skuli. Nenda ukalale, hamna kitu ambacho cha maana unachoniambia. Mishi anaonekana kushangazwa na maneno ya mwanawe. Anasema watoto wa siku hizi wanatuhukumu mapema na kwamba ni vigumu sana kuwadanganya. Kwa mfano anasema Tena vijineno vya kumtia mtu baridi kweli. Sasa haya ni kububurushana. Utamwambia nini kuyahusu? Alafu kwa nini wewe ungemwambia, kama ni wewe ungemwambia nini? Mbona kimya? Watoto wa siku hizi wanatuhukumu mapema hata kabla watie fahamu vizuri. Unaweza kufikiri unamdanganya, kumbe anafahamu zaidi ya kilele cha ubongo wake, akakuacha umebaki mwanafunzi wake. Badala ya kumtia skuli anakutia yeye. Ni maelezo ya huyu Mishi kuhusu watoto wa siku hizi, watoto ambao wanasema kwamba wanatuhukumu, na unaweza ukafikiri kwamba hawajui mambo mengi, lakini wana mambo mengi sana ambao wanayafahamu. Kwa mfano ukiangalia maelezo ya Ndama, yale mambo wanasikia kutoka huko nje kwamba babake amefutwa kazi, anasema wavyele wake wamekondeana ama wamekonda. Kwa hivyo ni jambo ambalo linasababisha Mishi aseme kwamba hawa watoto wanakupeleka shuleni. Ukifikiri wewe ndio mwalimu unakuta kwamba wewe tayari unakuwa ni mwanafunzi wake. Kumbuka ni katika hali ya kumalizia onyesho la kwanza sehemu ya pili, na baadhi ya mambo ambayo tumeweza kugundua hapa ama kutokana na mazungumzo kati ya Mishi na Ndama, tumefahamu kuwa kuna sherehe ya mashujaa ambayo imeandaliwa, na tunaona kwamba Ndama anamuuliza mamake iwapo Mambula atakuwa katika sherehe ile. Na pia tunaona kwamba ni kuna mgogoro kati ya Mishi na Mambula, na jambo ambalo Mishi ana unafiki mwingi sana, hataki kumwambia huu mwanawe mgogoro ambao uliopo. Kulingana na mambo ambayo Ndama anasikia kule nje, tunaona kwamba huyu Ndama kuna mambo mawili matatu ambayo anafahamu kuhusiana na mgogoro kati ya Mishi na Mambula. Kwa hivyo ni mwisho mwisho wa onyesho hili la pili. Basi ungana nami katika onyesho ambalo ni la tatu katika sehemu hii ya kwanza, ili tuangazie matukio kindakindaki, tufahamu mgogoro huu kati ya Mishi na Mambula utakuwa kuwaje, ama sasa huyu Ndama atakuwa na uhusiano upi na mamake na babake, hasa ikizingatia kwamba kuna mgogoro ambao sasa hapa mwandishi ashatuonyesha. Hadi wakati mwingine, asanteni sana kwa muda wenu.